Amma baad, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyosemwa na aliyetoka sasa hivi hapa kwamba mimi naitwa Jamadi bin Ali wa Silima, ni baba mdogo wa vijana hao unawaona hapo wamejinamia wote hao, na bahati nzuri ndio mlezi wao katika hayo mnayoona wanayafanya. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo, na sote kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu katika kazi kama hizi. Pia BAKWATA wilaya imenipa nafasi ya kuwa ndio shekhe wa kata wa Somangila hii. Kwa wale ambao wananifahamu kama tuna shekhe kuweka pale na wana tatizo, tuko pamoja muda mrefu, lakini na wengine kama mwenyekiti wangu hapo wa kata yupo. Kwa hiyo tunaendesha hivyo hivyo kwa kiasi alichotujalia Mwenyezi Mungu. Yaliyosema yamesema, lakini mimi niingie katika sehemu ndogo tu, niseme katika sehemu ndogo tu kwamba yote yaliyosemwa msingi wake mkubwa ni taaluma. Huwezi ukaabudu kama huna taaluma, huwezi ukatoa sadaka kama huna taaluma, huwezi ukafanya lolote la khairati kama hujajua ufanisi wake ukoje. Niusie pamoja na kuhusia na yangu, tusiwe wavivu katika kutafuta ilmu ya Qur'ani. Ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jukumu kubwa kwetu. Muislamu anainuka na miaka 30 40, anaingia msikitini anapiga hodi, mtihani huo. Muislamu anakwenda kwenye karo kutia udhu, anaanza miguu anamalizia kichwa, mtihani huo. Sisi msingi mkubwa tuwatafute mashehe, tuwatafute walimu, tuache mishughuliko ya dunia, tumtafute Mwenyezi Mungu. Ndiyo jambo kubwa kuliko lengine. Umehimizwa kitakachokusaidia siku ya kaburi ni swala. Unaiswalije? Ndani ya swala kuna nguzo tatu kuu. Kuna nguzo inaitwa kalbia, nguzo ya kiroho, nayo ni nia. Hiyo unaweza ukaliwa utakavyo, lakini haivuka ikawa sahihi, lakini inakuwa kalbia. Lakini ndani ya swala kuna nguzo wanaita amalia, nguzo za vitendo, utarukuu, utasujudu. Lakini kuna nguzo kaulia, hii ndio mtihani, nguzo ya kutamka Surati al-Fatiha, usipojifunza utasoma tahiyatu, usipojifunza utasoma. Kwa hiyo ukikosa moja katika hizi nguzo za aina tatu, hii nguzo ya kaulia, ukikosa kuijua Surati al-Fatiha, ukikosa kujua tahiyatu, ukikosa kujua kumswalia Mtume, swala huna. Utake hivyo usitake, ndivyo sheria inavyosema. Sasa tumehimizana tufanye ibada, tunafanya tu ibada bila kujua. Mimi nishikilia baba, kwa sababu ndio kazi yangu jamani. Sasa hivi mimi na 60, lakini sijafanya kazi zaidi ya ualimu, sijafanya biashara wala sijalima zaidi ya kufundisha wanadamu wenzangu kile ambacho Mwenyezi Mungu alichonipa.
Mwenyezi Mungu akujalie,
Sina kazi nyingine. Amina, amin. Maisha yangu mimi yanaendeshwa kupitia Qur'ani tu, toka nipate fahamu mpaka umri huu sasa, na kwenda wengine wananiita babu sasa.
akuzidishie,
Kwa hiyo lazima nizungumze sekta yangu, nayo ni nini? Ya kujifunza. Jamani, swala pasipo na elimu ni sawasawa na kumwaga maji kwenye nini?
lakini
Ibada isiyokuwa na elimu ni sawasawa na kutunga maji katika Sio ibada tu, kwa sababu wengine hata ndoa zetu wengine hatuna ndoa, tulishika tu mkono wa shehe siku ile, lakini baada ya hapo tena tunaishi kila mtu na thamani na kimada wake. Wewe ibada ina nini? Ina shuruti, ina arkani, ina sunani, ina mubtilati. Ibada zote lazima ziwe na sehemu tatu hizo: sharti, nguzo, suna na vinavyowatilisha. Ibada zote isiyokuwa na vitu hivyo, basi hiyo sio ibada. Ibada lazima iwe na sharti, iwe na nguzo, iwe na suna, iwe na vinavyoharibu ibada. Sasa sisi kweli tunazijua sharti za ndoa? Kama tufanya tafiti hapa jamani, tuinue mkono. Wangapi wanajua sharti za ndoa? Nani huo? Wangapi wanajua nguzo za ndoa? Wangapi wanajua? Barakallah, kidume tena. Kile kidume vitu vyote viko kichwani. Kwa hiyo jamani, tunasema haya kwa kuelezana, tuingie madarasani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kajifunza akiwa na umri wa miaka 40, na ameambiwaje? Iqra. Ana miaka 40 ndo akaambiwa soma, akajibu maana biqari. Sio maanake mimi sijui kusoma, ama mashehe wanasema amemuuliza Jibril nisomeni nini? Sio kwamba mimi sijui kusoma, la, Mtume alikuwa anajua, Mtume kazaliwa anajua, lakini aliuliza swali, nisome nini? Kwa sababu kusoma viko vingi, maana biqari, nisome nini? Ndio akamwambia iqra bismi rabbika, cha kusoma nini? Jina la Mola wako. Sio mimi sijui kusoma, unamdhalilisha Mtume. Mtume kajua bwana. Mtume alijifundisha akiwa tumboni, kaja ashajua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma akiwa na umri wa miaka 40, lakini alimuoa Bi Khadija yeye akiwa na miaka 25, Bi Khadija akiwa na miaka 40. Hebu fikiria, Mtume kaanza kujifunza kwa haya ya kawaida ana miaka 40, huku ashaoa miaka 15 baada ya kumuoa Bi Khadija ndio anajifunza Bi Khadija.
Nani huyo anaharibu haribu tena
Tayari. Anamuoa nani? Bi Khadija. Bi Khadija akiwa na umri wa miaka 55 na yeye ndo anafundishwa Qur'ani. Wewe una miaka 30 eti mkubwa hutaki kusoma. Umepata wapi kauli hiyo? Bado sio hoja. Hoja ya kutokusoma, anasema Mtume sallam, inna swanatana hadha min almahdi ila lahdi, hakika jambo letu hili la kusoma kumsoma Mungu ni kutoka ng'aa, wanasema mpaka kaburini ndio mwisho. Yaani mwisho wa kutokusoma ni kaburi au utokwe na nini na akili. Lakini kama bado uko hai, afya inaruhusu. Jamani, hakuna sehemu utaulizwa kwa nini hukuacha nyumba duniani, kwa nini hukuacha gari duniani, kwa nini hukuacha shamba duniani, kwa nini hukuacha watoto duniani. Utakachoulizwa ndio swali la kwanza, utaambiwa ulimjuaje Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaburi, swali la kwanza kaburini, huyu Muhammad ulimjua kwamba ni nani? Haya, utamjua kama hujasoma. Utakuwa unaambia mpunga tusome maulidi, unamjua? Hayupo hivyo, tuwe sio huyo. Wewe unamsema wewe, unamsema humjui, sivyo? Leo hii tunaambiwa yuko nani? Rais wa Marekani sasa, mjua mimi kweli. Si na fulani humjui, unamsikia. Na Mtume Muhammad kama hujamsoma unamsikia. Na Mtume Muhammad ndio nani?
Sallallahu alaihi wasallam, sahaba kwa
Aisha radhiallahu anha wakamuuliza alikuwaje Mtume? Aisha alisema tu Qur'an. Tabia yake Mtume ilikuwa ni Qur'an. Kwa nini tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lazima tufanyeje?
Na ili tupate.
Dini ya Kiislamu vizuri isahihi, lazima tupitie kwa Mtume. Mtume ndio mwalimu wetu. Huyu Mtume hatujamsoma sisi, tunajiangalia, tunajaa misikitini. Jamani, tunatonga maji huyu, tunatonga maji kwenye kilo. Yote yangu ni hayo. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tufanye ya heri, tujae misikitini, tujae madarasani, tumsome Mungu wetu ili tupate radhi zake hapa duniani na kesho akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe kwa dawa.